Ukizungumza na Lissu unagundua kwamba he is very calm, yani ametulia. Na nimekuwa nikijiuliza sana like, kwa nini hana wasiwasi, hana nini? Kwa mtu ambaye anagombea, wanatafuta nafasi ya juu kiasi hicho kwenye chama chake, you'd think angekuwa ana wasiwasi, what's gonna be, itakuwaje, nitapata au vipi? Lakini this was very calm. So it's been bothering me, but I think I've cracked it now, why he's calm. I think Lissu is calm kwa sababu hauhitaji uwenyekiti. He doesn't need it. Na ikatokea ameshindwa, he has nothing to lose. As it stands now, Lissu is the most presidential material kwenye opposition kuliko mtu mwingine yoyote yule. Ana ushawishi mkubwa, ana credibility at least compared na wengine wanaotajwa tajwa. He also doesn't need a platform. Hahitaji platform kwamba chama fulani au nini, yeye tu alivyo anatosha. Watu wengi wanaweza kumkubali kama alivyo, just as he is. Na amekuwa akisema pia kwamba hata akishindwa uchaguzi atabaki Chadema. Initially sikuwa namwamini, but now I think I believe him. I believe him. I think anaweza katulia tu kimya. Kwa nini? Again, hahitaji cheo chochote kile, hahitaji nafasi yoyote ile kufanya kile anachokifanya sasa hivi. I think we often forget kwamba Lissu has a career. He's a human rights lawyer na amekuwa akifanya hizi wave. In fact hata mwenyekiti mwenyewe anakubali kwamba wamemfahamu, wamempenda kupitia kazi zake za kutetea wanyonge wanaoonewa. Kwa he has a career as a lawyer. Na sasa pamoja na career, brilliant career ya wanasheria, he has a name, he has a profile, lakini he has a network as well. So do you know what I think? Nadhani in fact labda hata anaombea kwamba ashindwe uwenyekiti, kwa sababu ikatokea ameshindwa, Lissu atatulia kimya. I don't think atakwenda CCM, definitely not. And I doubt his, sidhani kama anafikiria sana ACT Wazalendo. I don't think so. I don't think so. I think atatulia Chadema, atatulia Chadema kimya. Ambacho atafanya atabaki kuwa mwenyekiti, atakuwa mwanachama wa kawaida tu wa Chadema, atatulia. Ataendelea na maisha yake ya wanasheria. In fact, now he'll have plenty of time kuandika proposals, kutafuta funding, kutetea kwa ajili ya kufanya projects, kufanya hizo zote ambazo alikuwa anazifanya zamani, migogoro ya ardhi na vitu kama hivyo. And then ataendelea na maisha yake just as normal. Ataandika briefs, ataandika nini for international community, ata locals na nini. He will have plenty of time ku practice wanasheria wake. Ataingia mahakamani na tunajua kazi yake mahakamani. He will have plenty of time kufanya vitu vyake, yani bila shida yoyote ile. Alafu I think you have too much time sasa to cause like real trouble. People think kwamba ameivuruga serikali sijui kwa kuibuaibua haya mambo. Akikosa uwenyekiti sasa ndo atakuwa na muda wa kutosha huko Ngorongoro huko. I think you have plenty of time to hang out huko. Atachokonoa vitu huko, atafanya kila kitu, everything ambacho in one or another ameshindwa kufanya sasa, labda kwa sababu hana muda, atakuwa na huo muda. Chadema wanadhani kwamba Lissu amekidhalilisha chama kwa kusema na kuibua vyote vilivyomo ndani.
Anaonekana kuna vitu vingi sana hajavisema na ni kwa sababu ya nafasi yake ya umakamu mwenyekiti. Sasa muondolee na huo umakamu mwenyekiti, abaki kuwa mwanachama tu. Can you imagine atasema vitu vingapi? Atakuwa hana obligation ya kunyamaza au kuzuia chochote kile. Kuna notion pia kwamba si serikali, si authorities, si Chama cha Mapinduzi wanataka asipate huo wenyekiti ili asiwasumbue sana. I think that's a big mistake. Kama hiyo theory ni ya kweli, I think it's a big mistake. Kwa sababu now that hatakuwa na nafasi yoyote ile, si tu kwamba hatakuwa na institution ya kuilinda, si tu kwamba atakuwa na position ambayo anakuwa obligated kutunza siri, si kunyamaza na nini. Sasa atakuwa na muda si tu wa kuchokonoa mambo, lakini wa kuongea pia. In other words, kama mimi ningekuwa Chadema, I would actually give him that uwenyekiti. Wenyekiti utampa obligation, punguza spidi kidogo, lakini will also keep him busy, hatakuwa na muda. Kama niko nje, ruling party, authorities, whatever, I would want him kuwepo pale. It will force him to act in a certain way. Hataongea, he will not cause as much trouble as he does now. Of course we know he will continue to cause trouble. Lakini, yeah, I think that's why hana wasiwasi. Na amesema kwamba akikosa yeye atakuwa amekosa. He has never been chairperson. He has nothing to lose. He has nothing to protect. Lakini kama ningekuwa Chadema, kama ningekuwa mtu wa nje, I would want him to be a chairperson. But I guess it's too late now. It's too late. Atakuwa ni wa mtaani. Yeah.